Dunia imerudi kiganjani bwana, dunia iko kiganjani, kila mtu anatembea na dunia kiganjani mwako kupitia hizi the smartphone, simu zetu hizi, kwamba ina uwezo wa kukuletea kubadilisha maisha yako kutoka katika hatua ambayo ulikuwa nayo kukuweka katika hatua nyingine. Bwana we, kupitia ukurasa wa Instagram wa mtangazaji maarufu zaidi katika soka na ligi kuu Tanzania bara hapa nchini kutoka Azam Media, nazungumzia Azam TV, hususan katika mashindano ya ligi kuu Tanzania bara, ikiwa tunakumbuka hivi karibuni Agasti 23 inaenda kuanza. Kupitia ukurasa wa Instagram, mtangazaji wa mpira wa ligi kuu Tanzania bara Baraka underscore Mpenja katika ukurasa wake wa Instagram kama anavyofahamika, lakini jina lake maarufu ni Baraka Mpenja au Sauti ya Radi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku moja iliyopita aliposti na kusema kwamba sasa jamani, nina shindano kidogo la kutangaza mpira linaitwa Baraka Mpenja Challenge. Nitatoa zawadi ndogo ya shilingi 100,000 za Tanzania kwa mshindi atakayepigiwa kura nyingi na wadau kwenye peji yangu hii ya @baraka_Mpenja. Lengo sio kutoa zawadi, bali ni kuona vipaji vya baadhi ya wenzetu, kwani hakuna anayejua kesho yake. Masharti: chagua clip yoyote ya goli ambayo imewahi kutangazwa na mimi @baraka_Mpenja, kisha jirekodi video dakika moja ukitangaza vile vile kama Baraka Mpenja kwa kufuatisha maneno yangu, lakini sauti sio lazima uniige mimi, kisha tuma kupitia WhatsApp namba. Akataja baadhi ya Watanzania ambao kwa kweli ambao wachezi katika bahati na katika kubahatisha wametupia baadhi ya clips zao katika ukurasa na kumhashtag Baraka Mpenja challenge na kutuma clips zao.
Juni 18 mwaka 1991 alizaliwa, akakuzwa kisoka, akakua, kapita Zesco United, Al Ittihad na Lusaka Dynamo.
Gonga pembeni kule Mpoki Mwakinyuke kwake Idi Selemani Nado. Idi Nado anapata nafasi pale, Idi Selemani!
Refari anasema free kick ielekee kwenye lango la Nkana FC. He, tayari wameanzisha, wanakwenda Simba. Simba Hassan Dilunga, Hassan Dilunga anapatia, anakwenda Hassan Dilunga, anakwenda Hassan Dilunga, Hassan Dilunga anakwenda Chama!
Wachezaji wote nyuma ya mpira katika nafasi nzuri sasa ile. Okwi anafinya ile. Okwi! Oh, yes!
Heritier anamwekea Ibrahim Ajibu Migomba. Ajibu anaweka pale Ngasa.
Dakika ya 90 anapachika bao linaloipeleka Simba hatua ya robo fainali mabingwa Afrika. Si mwingine ni Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, anawaambia AS Vita mulishani. Nalo lango la AS Vita kwa niaba yao linaitika linasema tulifie bwino.
Jumla ya clips 41 zimetumwa kwa Baraka Mpenja kupitia namba yake aliyoachia katika ukurasa wa Instagram. Ni jumla ya clips 41 kama nilivyosema, lakini hapa nataka nikusogezee clip 10 tu za baadhi ya washiriki, na baada ya clips hizo 10 nitakutumia mshindi aliyepatikana katika Baraka Mpenja Challenge 2019. Asante kwa kuwa nasi sisi Yuhoma TV.
Wachezaji wote sasa nyuma ya mpira katika nafasi nzuri sasa ile. Emmanuel Okwi anafinya. Okwi! Oh yes! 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 Hassan Dilunga, high definition goal. Goli la mwisho ni tamu wewe. Aga aga aga, wamewateka. Aga aga aga, wamewateka. JKT Tanzania wanafungua njia kiugumu kabisa. Waambie muda umekwisha wewe. Rahim Juma aamini kabisa macho yake katika nafasi nzuri kabisa.
Bahati nzuri sasa ile. Okwi! Oh yes! Yes! Yes!
Hassan Dilunga, high divination go. Goli la mwisho ni tamu wewe. Aga aga aga, wamewateka. Aga aga aga, wamewateka. JKT Tanzania wanafungua njia kiugumu kabisa, waambia muda kuisha. Hassan Dilunga stop it time, hakuna anayeamini. Rahim Juma macho amemtoka, golikipa macho amemtoka, dakika za majeruhi kabisa. Sergio wa Pascal Sultan anashangaa, tumefunga kweli?
Heritier anamwekea Ibrahim Ajibu Migomba. Ajibu anaweka pale Ngasa. Kwa mara ya kwanza Mrisho Khalfan Ngassa anaifunga Azam FC. Razak Abalola hana cha kufanya langoni mwake, anaadhibiwa na mjomba anko, anaomba radhi ile, lakini haisaidi kitu. Ilipigwa ndefu na Ibrahim Ajibu Migomba. Ngasa akamchungulia Razak Abalola. Razak alijirusha pale, Ngasa akamwambia mfate marehemu.
Mechi kati ya Simba na Nkana hapa jijini Dar es Salaam. Mvutano pale, refari anawaambia tulieni, wanakwenda. Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi kule. Oh! Maajabu, maajabu, haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba waende hatua ya makundi? 2-1, 3-1, aggregate 4-3. Hassan Dilunga akaweka wow! Ewa! Yemwe yemwe yemwe! Clatous Chota Chama, marhaba marhaba, mwamba wa Lusaka, mzee wa masapta sapta, Patrick Ashumu Chebe unapepea na
Anapokea pasi pale HD. HD anakwenda pale analeta moja kwa Shiza Kichuya. Shiza Kichuya, Shiza Kichuya anaweka tena kwa HD. HD, HD. Clatous Chama! Oh! Kwa nini uteseke? Nani anateseka? Nauliza, nani anateseka? Je, macho yako yanaona kama mimi? Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama leo anaisimamisha taifa na kuiandikia bao la tatu Simba dhidi ya Nkana FC. Kwa nini uteseke? Alipokea pasi murua kutoka kwa kiungo fundi HD Hassan Dilunga, naye Clatous Chota Chama kufanya ajizi kukwamisha mpira nyavuni. Triple C mwamba wa Lusaka anaibeba leo Simba mabegani mwake na kuifanikisha kufuzu katika hatua ya makundi. What is a finishing? What is a finishing? Triple.
Wachezaji wote nyuma ya mpira katika nafasi nzuri sasa ile. Okwi anafinya ile. Okwi! Oh, yes! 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 Hassan Dilunga, high definition goal. Goli la mwisho ni tamu wewe. Aga, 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 wamewateka. Aga, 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 wamewateka. JKT Tanzania, Serge Pascal wa Sultan anashangaa, tumefunga kweli? Look what this. Emmanuel Arnold Okwi alifinya akaangalia. Hassan Dilunga HD. Hii ni high concentration, umakini wa ajabu kabisa. Akamwambia nenda mfate marehemu Abraham Musa. No way, no chance for goalkeeper.
Faisal Salum Abdalla anaiweka kwake Taban Skala Kamusoko, Rastaman anaiweka pembeni kwake Gadiel Michael, nafasi nyingine tena hii Ibrahim Ajib, pengine linaweza likawa bao bora kabisa la msimu huu. Ibrahim Ajib kwa njia ya acrobatic kick Anavua shati yake na inastahili. Mzee wa makolokolo Super Ibrahim Ajibu Migomba Nadili ya Lubuali, amini kile ambacho kimetokea Ulaya ndani ya Dar es Salaam, Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Tizama hii, wow, goli kali kweli, unaweza ukazani limefungwa Old Trafford ama Santiago Bernabeu ama Nou Camp au Emirates, lakini hii ni Dar es Salaam na huyu ni Super Ibrahim.
Chama inaingizwa ndani Kaja. Yes! Yes! Oh yes! MK14. Mashine hii ina level aggregate 3-3 on aggregate 2-2 ni 2-1 sasa. K14 machine anapiga kichwa kizuri mno, kichwa cha kubembeleza. Wale wanaolia wako wapi? Wanaoteseka wako wapi? Kwa nini uteseke? Nkana FC wanalia.
Gonga pembeni kule Mpoki Mwakinyuke kwake Idi Selemani Nado. Idi Nado anapata nafasi pale, Idi Selemani anado makirika naye. Wow! Idi Selemani Nado anapiga panapouma. Asante. Tazama drama ya Zambarawi, imebaki Zambarawi peke yake, nyekundu na nyeupe kimya. Deogratus Munishi Dida hakuwa na nafasi zaidi ya kuambulia matope. Haya magoli yanaitwa tukutane fainali. Goli zuri, goli ambalo ukilala usiku unahisi malaika na kupeperea. Wanakoma kumwanya, wanaandika goli la kwanza hapa kupitia kwake Idi Selemani
Juni 18 mwaka 1991 alizaliwa, akakuzwa kisoka, akakua, kapita Zesco United, Al Ittihad na Lusaka Dynamo. 23 Disemba taifa hapa, dakika 89 akapachika bao dhidi ya Nkana na kuipeleka Simba hatua ya makundi knockout stage. Vile vile leo 15 Machi 2019 dakika 90 anapachika bao linaloipeleka Simba hatua ya robo finali mabingwa Afrika. Si mwingine ni Triple C Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, anawaambia AS Vita mulishani. Nalo lango la AS Vita kwa niaba yao linaitika linasema tulifie bwino. Mambo ndio hayo, bao nasomeka 2-1. This is Simba, mashallah.